Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Surva, ni mtangazaji kutoka Daktari TV na nipo hapa VCCT leo kwa ajili ya mahafali ya wanachuo ambao wanasali hapa VCCT. Tumepata muda mzuri kuwa pamoja, kushirikiana pamoja, kuwaaga na kuwapongeza na kuwaombea kwa ajili ya mwaka unaoanza na kwa ajili ya wao wanavyojiandaa kuelekea kuface mtaa, waweze kujua dunia ilivyo. Basi tutapiga story mbili tatu ili kujua mambo mawili matatu, kusherehekea pamoja, kujua mambo mawili matatu. Bwana
Amina.
za uzima, unaitwa nani?
Salama. Naitwa Ushindi Mwaikonge.
Hongera sana.
Asante sana.
Wewe kama finalist wa hapa unatambuaje mchango wa kanisa kwa nyie kutambua uwepo wenu?
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo amenipa mimi kama finalist. Kiukweli kanisa hili limenichangia vitu vingi sana. Maturity yangu ya kukua kiroho imeanza kutokea nikiwa hapa. Kubadilika kwangu kiroho kumetokea nikiwa hapa. So naweza nikasema kwamba VCCT ni sehemu ambayo imenibadilisha everything, kwa sababu nimekutana na mentors ambao wamenimentor mpaka leo, lakini nimepata ma friends wengi ambao wamenibadilisha mimi spirituality yangu, wamenibadilisha mindset yangu. So tuseme kwamba ni investment kubwa ambayo imefanyika na mchungaji Pastor Huruma Nkone kwenye maisha ya wanafunzi, specifically kwangu, kwa sababu nina story ndefu sana kuelezea VCCT. Kama nikielezea naweza nikaandika vitabu hata vinne, lakini
Asante sana bwana.
asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Dada, habari?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Mercy Wale.
Ni finalist?
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Una jambo gani la kuambia wanafunzi ambao wako kwingine kuhusu hili kanisa?
Jambo ninaloweza kusema hapa ni mahali sahihi sana. Yaani sio sehemu ambayo utajiuliza mara ngapi, ila hii ni sehemu sahihi sana. Utalelewa kiroho, kimwili, utakutana na watu tofauti tofauti, yani kwenye mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya mtu kulelewa kiroho, kimwili. Ni sehemu yenye upendo sana, ni sehemu ya wewe kujifunza utumishi ukiwa tayari. Yani kila kitu kipo sehemu, yani ni full package.
Asante sana.
Amen.
Kila la heri.
Amina.
Kaka, habari?
Salama.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Masiko Daniel.
Unaitwa nani?
Masiko Daniel.
Okay, wewe ni finalist?
Yeah, ni finalist.
Unahisi kanisa limekusaidiaje wewe kufika hapa ulipo?
Actually kanisa limenisaidia katika mambo mengi, lakini kwa habari ya hapa nilipofika ni kwamba kanisa limenifundisha na kulea huduma niliyokuwa nayo, lakini zaidi kanisa limenifundisha namna ya kukabili dunia au kukabili jamii na namna ya kutembea katika jamii kwa msaada wa Mungu. Yaani wakati mwingine katika maisha au katika jamii tuna survive, lakini kwa msaada na neema ya Mungu. Neema hiyo tumejifunza na tunaipata katika neno la Mungu ambalo ni mafundisho kutoka kwenye madhabahu ya VCCT.
Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Karibu sana.
Hongera. Yes, hao ni baadhi ya watu ambao tumejaribu kuongea, kupiga story mbili tatu, lakini hebu tuzidi kuongea na watu wawili watatu waweze kutuambia. Kaka, habari?
Salama.
Habari yako?
Salama.
Bwana asifiwe.
Amin.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu ninaitwa Emmanuel Gerard Machangu.
Umeanza kuwa mwanafunzi wa hapa VCCT kwa muda gani?
Na muda wa miaka 3 sasa.
Miaka 3. Umejifunza nini kutoka hapa kanisani?
Kwa kweli VCCT nimejifunza mambo mengi, ikiwemo kikubwa sana ni upendo. Ndio.
Asante sana. Kila la heri. Dada, habari?
Safi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Deborah.
Wewe ni finalist?
Yes, mimi ni finalist.
Unaizungumziaje siku ya leo?
Kusema kweli siku ya leo imenoga sana. Imekuwa very fantastic. Imechangamka, tumeenjoy, tumefurahi. Yeah.
Wewe kama kijana una mpango gani baada ya chuo?
Mimi kwanza nina mpango wa kuendelea na huduma. Sina mpango wa kuacha huduma ambayo nilikuwa nikifanya. Lakini pia nina mpango wa kufanya kazi kwenye profession yangu. Lakini pia Mungu akinipa kibali nitafanya biashara.
Asante sana. Kila la heri.
Asante.
Dada, habari?
Nzuri.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam Titus.
Hongera sana.
Asante.
Nina swali moja kwako. Wewe kama kijana unawashauri nini vijana ambao wako mbali na kanisa, yaani swala la Mungu wao?
Yaani kwa kweli jamani, ushauri wangu mimi hapa binafsi sijui mnaishije, kwa sababu honestly church ni sehemu ambayo kuna namna inakupa maisha fulani na kubadilisha, yaani unapata experience. Kwa mfano hili kanisa specifically, unapata experience, exposure fulani hivi ambayo katika maisha inakusaidia sana. Kwa au yani ukiwa umetoka nje ya kanisa inakuwa vigumu sana. Yani jitahidi, tafuta kanisa mahali ambapo utalelewa. Kwa mfano sisi hapa tunasherekewa na kanisa, wengine labda ndugu zetu wasingeweza kufanya hivi, lakini kanisa limefanya hichi kitu. Kwa hiyo kanisa ni kama yani ndio wamekuwa wazazi wetu, walezi wetu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unapata familia.
Asante sana.
Yeah, asante. Asante.
Yes, asante sana. Hao ni baadhi ya wanafunzi ambao tumeweza kuongea nao, lakini pia kama unavyoona picha zinaendelea. Tutaomba kuongea na kaka. Habari?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani?
Ninaitwa Ray Amadeus Kamagenge.
Naona unatabasamu sana eh? Siri ya tabasamu ni nini?
Siri ya tabasamu, cha kwanza ni Yesu, cha pili namshukuru Mungu kwa sababu wakati namaliza sikufanya graduation, kwa hiyo nikaona ni hitimu pamoja na wenzangu hawa wa mwaka huu.
Unawaambia nini vijana?
Jamani vijana, kwa kweli kuhitimu kama washirika wa VCCT kwa pamoja ni jambo jema sana. Kwanza inakupa connection, inakupa exposure, inakuweka karibu sio tu na Mungu, pia pamoja na wenzako. Yeah, so you just be friendly.
Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.
Yes, mpaka hapo nahisi hatuna la ziada. Ni mambo machache ambayo tumeweza kuonyesha katika graduation hii finalist hapa VCCT. Nikutakie kila la heri, uwe na usiku mwema. Ni mimi mtangazaji wako Mariam Surve.